Na pia sio hapo tu, nikuonyeshe pia sehemu ambayo unaweza ukaona hiyo sehemu. Ukija kuangalia kwa mfano hapa, sehemu ambayo unaweza ukachomeka ni hizi sehemu ambazo unaziona ziko mbili hapa hapa. Lakini pia hizi sehemu huwa zinategemea na mfumo wa motherboard yako. Motherboard zipo za mifumo aina mbili na kuna mfumo wa aina tatu. Kuna motherboard ambayo ina support IDE peke yake. Mfumo wa IDE tutakuja kujifunza baadaye ni kitu gani, lakini kuna motherboard zina support SATA peke yake. Lakini kuna motherboard tunaziita combo motherboard, zina support IDE na SATA at the same time. Maana yake ni kwamba zinaweza zikasupport kuingiza disk ya SATA na zinaweza zikasupport kuingiza hard disk ya IDE. Kwa hiyo tutajifunza mbele IDE na SATA ni vitu gani. Lakini nilikuwa nataka nikuonyeshe kwamba kuna vitu ambavyo unaweza ukachomeka kadi zako, maana nini hizo storage zako, hard disk zako, hizo sehemu ni hizi hapa. Ni hizi hapa unavyoviona hivi vitundu vidogo vyekundu viko vinne hapa, vitatu vimefuatana, kiko pembeni. Hii ni sehemu ambayo unaweza ukachomeka kadi zako. Lakini pia kuna kitu kingine ambacho kinaitwa power connector. Power connector ndizo ambazo, kwa sababu kile power connector ni nyaya ambazo zinahusika na kuingiza umeme sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo hizo power connector lazima zichomeke kwenye motherboard, kwa sababu motherboard inaunganisha kitu kinachoitwa power supply. Power supply inaunganishwa kwenye motherboard. Power supply kazi yake ni kusambaza umeme katika vifaa vyote vya ndani ya motherboard. Maana yake ni kwamba RAM inatumia umeme, lakini pia hard disk inatumia umeme, mlango wako ule unaoitwa DVD drive unatumia umeme, DVD ROM, DVD drive, DVD writer zote zinatumia umeme. Kwa hivyo ili kuweza kufikisha umeme kutoka kwenye power supply kwenda kwenye hivyo vifaa lazima utumie power connector ambazo ni nyaya ambazo zinachomekwa kwenye hii motherboard kwenda kwenye hivyo vifaa. Kwa hiyo motherboard lazima iwe na power connector. Lakini vile vile motherboard hiyo lazima iwe na kitu ambacho kinaitwa IDE au SATA connector. Hapa ndipo ambapo nilikwambia kwamba mifumo ya motherboard inapishana. Kuna zingine zinaitwa IDE motherboard, maana yake ina support mfumo wa IDE peke yake. Huwezi ukachomeka disk ya SATA pale. Lakini pia huwezi ukachomeka mlango wa SATA. Lakini kuna motherboard inaruhusu kupokea SATA peke yake na sio IDE. Kwa hiyo huwezi ukaweka IDE pale. Kwa hiyo lazima ufahamu kwamba kwenye motherboard kunapatikana input na output port. Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili kinapatikana BIOS system. Kitu cha tatu kinachopatikana kwenye motherboard ni CPU socket, sehemu ya kuipachika processor yako. Lakini vile vile kunapatikana expansion card slots ambazo zinakusaidia wewe kupata ufanyaji kazi mwingine hata kama kompyuta yako ilikuwa haina uwezo wa kuedit. Unaponunua video card unapata sehemu ya kuichomeka ili iweze kuweza kuedit video faster. Lakini vile vile kuna sehemu ambayo inakuwa ina storage device connector, na maanisha vitu ambavyo vinaunganisha hard disk yako vinachomekwa kwenye motherboard. Lakini vile vile kuna power connectors ambazo hizi ni nyaya zinazochomekwa kwenye motherboard ili kuweza kusupply umeme kwenye vifaa tofauti ya nini vinavyopatikana ndani ya motherboard, nikimaanisha kwamba mlango ile DVD ROM au DVD writer inahitaji umeme, kwa hiyo inakuwa ina power connector. Hard disk inakuwa ina power connector. Kwa hiyo ule umeme kutoka pale kwenye power supply kuja mpaka kwenye nini, kwenye motherboard, lazima upitie kwenye power connector ambazo hizo ni nyaya. Lakini vile vile lazima motherboard yako iwe na support mfumo mmoja au mifumo yote miwili, ambapo mfumo wa kwanza ni IDE, lakini mfumo wa pili ni SATA connector. Lakini sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Motherboard, swali la mwisho ambao ningependa ulifahamu. Wewe unaweza kujiuliza, mimi nitajuaje kwamba motherboard yangu inaifaa kununua? Unachotakiwa kukaa unajua ni kwamba unatakiwa ununue motherboard ambayo ina expansion slot za kutosha, lakini vile vile RAM slot ziwe za kutosha. Na maanisha ya kwamba unaweza ukanunua nini kompyuta yako ikiwa na GB 2 za RAM na ukaona inakutosha kwa kipindi hicho, lakini baadaye ukawa labda ni video editor kwa baadaye ukahitaji kompyuta ile ile ndio itumie kuedit. Kama hauna uwezo wa kuongeza RAM, maanake ni kwamba kompyuta yako itakuwa iko slow. Kama hautakuwa na uwezo wa kuongeza kadi nyingine ya video au video kadi, ina maana kwamba kompyuta yako ikiwa haina expansion slot, haina expansion card slot ya kuweka, hautakuwa na uwezo wa kuongeza functionality ya kompyuta yako. Maana yake ni kwamba kama ina nafasi moja ya RAM, maana yake ni kwamba hautakuwa na uwezo wa kuweka RAM mbili. Kama ina nafasi moja ya kuweka video card, hauna uwezo wa kuweka video card mbili. Maana yake ni kwamba kompyuta yako sio expendable. Tunaposema expendable, maana yake ni kompyuta ambayo mimi naweza nikaenda dukani na nikakuta mashine ina RAM GB moja ya RAM, alafu ina processor gigahertz 3, lakini pia ina hard disk GB labda 100 au 250. Lakini lengo langu mimi ni kwamba niwe na kompyuta ambayo inamiliki terabyte 1. Lakini kwa sababu ile kompyuta ina uwezo wa kusupport kuweka hard disk mbili, maana yake ni kwamba hata ile GB 250 naweza nikabadilisha nikatoa nikaweka nyingine au nikaweka mbili kwa sababu inaruhusu. Lakini kama hairuhusu kuweka hard disk mbili, maana yake ni kwamba wewe utakuwa unatakiwa utoe ile hard disk moja ili kununua nyingine zaidi ya ile. Kwa hiyo jibu sahihi la kujibu kwamba ni aina gani ya motherboard ambayo unatakiwa ununue, unatakiwa ujue kwamba unatakiwa ununue motherboard yenye expansion slot nyingi za kutosha, yenye sehemu za kuweka RAM nyingi za kutosha, yenye sehemu za kuconnect device storage nyingi za kutosha, ili ikuwezeshe wewe kuweza kubadilisha vitu hata kama umevichoka vile vya mwanzoni. Umenunua PC ina RAM GB 1, lakini unaweza ukabadilisha au ukaweka slot zingine tofauti. Umenunua GB yako ya pili, kwa sababu ina sehemu mbili ya kuchomeka RAM, unapata unakuwa na GB 2. Lakini vitu vingine nataka nikuonyeshe. Sasa hivi motherboard zimebadilika. Kuna motherboard ambazo zinatumika kwa ajili ya kuchezea game ambazo zina mpaka cooling system. Nikisema cooling system maana yake ni sehemu ambayo inahusika kuipozea motherboard isiweze kuchemka. Hizi cooling system zingine zinaweka mpaka maji ndani yake. Zina mashine ambayo inaweka maji. Kwa hiyo kwa sababu zina mashine ya kuweka maji, maana yake moja kwa moja hizi motherboard hazina uwezo wa kupoa hata kama utahitaji kucheza game kwa mwaka mzima bila kuzima kompyuta yako. Kwa hiyo unatakiwa uzijue, na nataka nikuonyeshe. Hizi ndio kompyuta ambazo zinafanya, hizi ndio motherboard kwa ajili ya nini? Ya game. Lakini vile vile tuna motherboard nyingi sana kwa ajili ya game. Tuna motherboard nyingi sana kwa ajili ya game. Hii hapa ni motherboard kwa ajili ya game. Ukitaka kujua kwamba ni motherboard kwa ajili ya game, utakuta kwanza ina feni nyingi za kutosha, kwa sababu inaelewa kabisa kwamba game linatumia kadi nyingi, inatumia processor ya kutosha, kwa mashine lazima ichemke. Na ukiangalia ndani utakuta ina graphics card za kutosha, ina GeForce za kutosha, ziko mbili. Hizi ni kadi kwa ajili tu ya kuchezea game. Lakini pia hii nao pia ni motherboard ambayo inacheza game. Hii ndani imeunganishwa na kila kitu ambacho kinahusika na kupoza. Lakini vile vile hii ni motherboard pia ya kuchezeshea game. Na hii pia ni ya kuchezeshea game, hii pia ni ya game japo ni ya kawaida. Hii ni cooling system ambayo inaweka mpaka maji ambayo yanawekwa katika hili tenki la njano. Kwa hiyo moja kwa moja hizi unazoziona hizi ndio sehemu ambapo yanamiminwa maji kwa ajili ya kupoza mashine. Kwa hiyo usije ukakariri ya kwamba haziweki maji. Ni uongo, maji yanawekwa kwa sababu ya kuweza kuipoza hiyo motherboard. So kwa leo nataka mjifunze motherboard. Kesho tunaanza kujifunza kifaa kimoja kimoja kinachopatikana ndani ya motherboard na kazi yake. Kwa usiku huu wa leo naomba mjifunze kuhusiana na motherboard, na masomo yote haya ni kwa sababu tunataka group ya Mr. Android itoe mafundi wa kutosha wa kompyuta. Tunataka watu mjiajiri kupitia hili group. Kwa hiyo tuna mengi ya kuwafundisha ambayo yatawawezesha kuweza kujiajiri ninyi wenyewe, hata wale ambao hawatapenda kwenda chuo.